Tumejiwekea utaratibu wa kuwa tunakutana na watendaji wa kata. Mara nyingi hatupati fursa ya kuongea na nyinyi. Tunakutana kwenye mabaraza na hampati nafasi ya kuongea zaidi ya kuwasilisha zile taarifa ambazo zinawasilishwa na madiwani. Lakini pengine katika utendaji wenu mnaweza mkatushauri, mnaweza mkatueleza changamoto, lakini tunataka tu tutengeneze bondi kati ya uongozi wa halmashauri na kata ili shughuli za halmashauri ziende vizuri. Katika eneo la mapato, kwa kweli hatuna utani na mtu. Tuwe tunakufahamu, uwe mtoto wa mjomba, uwe mchapakazi mzuri eneo lingine, lakini kama utamesa hapo kwenye kukusanya mapato, kwa kweli hatutakuvumilia mtendaji wa kata wala mtendaji wa kijiji wala mtendaji wa mtaa. Na moja ya kipimo cha utendaji ni pamoja na ukusanyaji wa mapato. Halmashauri yenye mapato mazuri inaweza kutoa huduma nzuri kwa wananchi wake, na sisi lengo letu ni kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Kama wakuu wa idara wameadvance wakatufikisha hapo tulipofika, nyinyi watendaji wa mitaa na vijiji na kata, na nyinyi mkitia effort, maanake halmashauri itakuwa ya kwanza. Kweli si kweli? Sasa kila mmoja arudi kwenye eneo lake akaangalie bajeti yenu ya mwaka 21/22. Hatujafika mbali sana na tunataka kuanza kuona mabadiliko. Kuna kata za mjini ambazo chanzo cha kwanza ni taka ngumu. Wapongeze katika ujenzi, mnakwenda vizuri. Kata kidogo sana zina matatizo lakini yanatatulika. Pia hapa tunapenda pia mtuambie tarehe ngapi mnakabidhi madarasa kwa ujumla wenu. Maanake wote mko kwenye nafasi nzuri na tunatamani tukabidhi kabla ile tarehe ya kitaifa, ili mkuu wa mkoa ajihakikishie kwamba Singida Manispaa tuko safi, ampelekee rais taarifa ambayo inaeleweka.
Manispaa yetu inapita kwenye kipindi cha mageuzi makubwa. Tutaendelea kuimarisha utendaji kazi. Tutawaletea bendera ambazo ni simbo ya manispaa, lakini pia waheshimiwa wenye viti wale tuko kwenye mchakato wa wenye viti wa mitaa kuwapatia vitambulisho na mafao yao ikiwemo posho zao tumeanza kulipa. Yote hii ni kuamsha morali ya utendaji. Lakini pia tutaleta picha ya rais kwa kata zote, afu baadaye itafuatiwa na mitaa, ikiwa ni simbo kuu, alama kuu ya serikali kiutendaji.
Sasa inawezekana hizi sheria hamjazipitia. Sasa naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha. Kwenye sheria ya afya na usafi wa mazingira mwaka 2009, sheria ndogo hiyo, kifungu cha 5, kifungu kidogo cha 3 inaeleza kwamba itakuwa ni wajibu wa kila mmiliki wa nyumba au kiwanja au eneo lolote ambalo halijaendelezwa kufanya usafi katika eneo hilo mara kwa mara. Sheria inataka hivyo jamani watendaji. Ni wajibu wa kila mmiliki wa nyumba au kiwanja au eneo lolote ambalo halijaendelezwa kufanya usafi. Tuna maeneo mengi tukipita, kuna mengine magofu yapo tu. Sasa watendaji mjue kwamba hii ipo kisheria, mpite huko mwelekezo wa mmiliki wa nyumba. Sawa jamani? Kifungu cha 6 nasema itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kupanda au kuotesha mazao au mimea mirefu katika maeneo ya mjini pamoja na maeneo mengine yaliyozuiliwa na halmashauri. Hakuna mimea ambayo imeoteshwa huko kwenye maeneo yetu. Sehemu nyingine mpaka zinahatarisha usalama, si ndio jamani? Watu huko wanakabwa, wanatupa huko kwenye vichaka. Sheria ipo, kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuisimamia.
Kwa majina anaitwa Futali Shauri Mwandi, mtendaji wa kata ya Mughanga ndani ya manispaa ya Singida. Kuanzia mwaka 2016 tulikuwa hatujawahi kugawiwa vitendea kazi, na katika hali zetu za kiutendaji kwa kweli tulikuwa tuna changamoto kubwa katika kuweza kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kinafika mahali kwamba kutoa hela zetu mfukoni ili tuweze kununua vitendea kazi kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wananchi wetu. Tunaishukuru manispaa ya Singida ikiongozwa na mkurugenzi mpya Zephyrin Lubuva kuweza kutukumbuka watendaji wa kata ya manispaa ya Singida.
Tulikuwa tunaendesha ofisi kwa fedha zetu na mara nyingine tulikuwa tunapata shida sana. Mfano, huna bendera na unatakiwa una bendera, inabidi pengine mchangishe viongozi au utoe hela zako mfukoni. Kwa hivi sasa, kwa sababu mkurugenzi ametusaidia, ni jambo zuri sana. Tunamwahidi tunaenda kufanya kazi kwa bidii.
Kwa jina naitwa Muka Liba, kaimu mtendaji kata ya Misuna. Kwa kweli tumeteseka sana miaka mingi bila kupata shajara. Tulikuwa nafikia hatua ambayo mpaka unatoa hela yako mfukoni kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Lakini leo timu ya manispaa na mkurugenzi tunawashukuru sana.
Wameweza kutupatia shajara, kuturahisishia kutenda kazi mtaani, kiasi kwamba hata tukienda kukutana na wananchi na kuwahudumia wananchi itakuwa ni rahisi sana.